Unatazama kipindi hiki kwa udhamini wa St. Clemens Grammar School. Hii ni LOLEZA TV. Mamlaka ya udhibiti ya usafiri wa nchi kavu na majini Sumatra yakutanisha wadau wa usafirishaji wa jiji la Mbeya ili kuwapa elimu juu ya kanuni za usafirishaji wa abiria na utoaji huduma ya usafiri kupitia ushirika au makampuni.
Nimefurahi kwamba VTS na nyie mmetambua kwamba ipo, lakini pia nimependa haya mawazo ambayo mmekuja nayo ambayo kimsingi ndio mawazo ya mamlaka, kwamba tuwe na mpango kwamba haya magari yanapoingia nchini tayari yanakuwa na hicho kifaa ndani yake. Sasa hivi kuna kampuni ambayo imeingiza magari tayari na vifaa hivyo. Kwa hiyo ina sehemu ya kuwekea hiyo SIM card, sababu hii VTS inafanya kazi kwa kutumia kama mawasiliano ya simu. Kwa hiyo kifaa kinafungwa ndani ya gari moja kwa moja, inabakia tu kitu moja tu kwa ajili ya kuingiza SIM card. Kwa hiyo hiyo sisi tumelichukua na tumeshalifikiria. Tafika mahali magari yote ambayo yanatengenezwa, of course ambayo ni mapya, kwa wengine yanatoa magari mengine ambayo yashatumika, kwamba haitakuwa hataingia nchini mpaka awe na hiyo huduma. Lakini kwa sasa hivi kinachofanyika leo hii, huwezi kupata leseni ya Sumatra kama una VTS. Kwa sababu mimi sasa hivi ukiimba namba ya gari kwenye simu yangu naona kwamba ina VTS, namba gari hii ina VTS na VTS.
Akiwaelezea wadau kwa nini wanahitaji kuhamia katika mfumo wa utoaji huduma ya usafiri kupitia ushirika au makampuni, bosi wa Sumatra ndugu Gilead Ngewe alisema.
Niwaambie ukweli, mnataka kuondoa umaskini, ondoeni umaskini kwa kushirikiana. Watu wa kanda hii bwana, kushirikiana imekuwa ni changamoto, lakini niwaambie, tusipokuwa na ushirika tukashirikiana, hatutaondoka na umaskini. Ni lazima. Kama umeshaondoka umaskini, sawa, tumia teknolojia sasa, boresha huduma ili watu wengine waweze kufanya shughuli zao kwa njia rahisi zaidi. Kwa hiyo kushirikiana sio lazima mshirikiane watano. Mkishirikiana wawili ni bora kuliko ukiwa peke yako. Ndio maana ule msemo wa wahenga, kidole kimoja, maana yake vidole viwili vinavunja chawa. Mkiwa wawili ni bora kuliko ukiwa peke yako. Fanyeni hivyo. Ni imani yangu itakapofika tarehe 1 mwezi Januari mwaka ujao, kutakuwa na makampuni. Sisemi kwamba watu binafsi hawatatoa huduma, lakini makampuni yatakuwepo, ushirika utakuwepo. Na kutoka hapo ndio watu wengine watajifunza, wataona tulikuwa wapi, mbona tumechelewa. Tutumie mabasi makubwa ili tupate faida ambayo wengine wanaipata. Kumbe abiria watafaidika na pengine watafika mahala pa kazi muda unaotakiwa, ajali zitapungua kama nilivyoeleza, matengenezo yatafanyika vizuri na wasimamizi watakuwa ni wale wenye utaalamu. Tusije tukapuuza utaalamu katika sekta ya usafirishaji. Lazima tuzingatie utaalamu siku zote, ndio huduma itakuwa nzuri, na huduma ikiwa nzuri, maana yake utapata abiria wengi na faida itakuwa kubwa, utasogea hatua inayofuata.
Hey, mbona sika ving'ola humu?
Aha, hata kwa ni yale mabasi yenye mfumo wa kufuatilia mwenendo mzima wa mabasi barabarani unaitwa VTS.
VTS.
Eh.